Ni asubuhi nyingine tena iliyokuja kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi cha kupendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo zilizoandikwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na katika michezo leo kuna mambo mengi sana. Kubwa zaidi ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba vs Dar es Salaam Young Africans, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara 2022 2023. Vilabu mbalimbali vimekwisha fanya usajili za kujiandaa na msimu mpya. Je, nini kitakwenda kutokea? Je, serikali nini imeongea kuelekea mchezo huo? Je, TFF nini wamesema kuelekea mchezo huo? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Kwa upande wa habari za kimataifa, unaambiwa kuwa Chelsea bado hawajakata tamaa upande wa kumsaka kiungo De Jong pamoja na mshambuliaji Pierre Emerick Aubameyang kutoka pale Barcelona. Na habari nyingine ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba vs Dar es Salaam Young Africans, ambao mgeni rasmi unaambiwa anaweza kuwa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Je, itakuwa ni kweli? Tafadhali tusubiri na ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dar es Salaam Young Africans walalamika kutengwa na CAF katika vikao mbalimbali. Unajua ni kwa nini? Yote hayo utayajua kupitia hapa hapa uchambuzi wa kurasa za magazeti, na bila kupoteza muda, moja kwa moja tuanze na gazeti nililonalo mkononi mwangu ni la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga upande wa michezo linasema kuwa joto mpambano Simba na Yanga la panda, imebaki siku moja moto wake. Rais wa FIFA kuwa mgeni rasmi. Hii ni mechi ya dabi ya Kariakoo, Simba vs Yanga, mchezo wa ngao ya jamii, mchezo unaokwenda kuwa wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa kuwa mgeni rasmi anaweza kuwa ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani, amini ni FIFA. Na habari nyingine inasema kuwa Okwa Chama wanogesha combination ya Zoran Simba. Tundamani aomba radhi kuingia na jeneza sherehe za Simba Day. Huyu ni msanii wa muziki wa kizazi kipya Tundamani ambaye aliingia na jeneza katika siku ya sherehe za Simba Day, ambapo watu walikuja na hoja mbalimbali wakisema inabidi waombe msamaha wa Kristo, kwani ni kama ameikashifu imani ya Kikristo. Lakini hapo jana tumeshuhudia ye mwenye Tundamani akiomba radhi kwa Watanzania wote, na juzi ilikuwa ni Simba Sports Club nao waliomba radhi wakimwombea radhi pia Tundamani, pia na yeye wakimpa oda aje kuwaomba radhi wa Tanzania, na jana akaweza kufanya hivyo. Na gazeti la Mwanahabari upande wa michezo, habari kubwa inasema kuwa Chelsea yatenga dau kuzinasa saini za De Jong pamoja na Aubameyang kutoka Barcelona. Simba Sports Club yaomba radhi kwa dhihaka ya Tundamani Simba Day. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa mziki huu nyie hamuogopi, Yanga Simba, mabosi Simba na Yanga wapigana mikwara, Okwa kuendeleza mziki mnene, Morrison Aziz Ki wakabidhiwa Simba, Dalali aingia mchecheto Kariakoo Dabi, Zoran Yanga subirini muone kazi, Mayele nimejipanga kuwaua Simba. Hizi ni tambo za kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba na wachezaji wa Yanga. Upande wa wachezaji wa Yanga tunamuona Aziz Ki pamoja na Fiston Kalala Mayele aliyewaua Simba mechi ya ngao ya jamii iliyopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kupokea asisti safi kutoka kwa Faridi Musa Maliki. No receiving, Fiston Mayele aliweza kuunganisha moja kwa moja mkwaju uliomshinda mlinda mlango Aishi Salum Manula. Na hii leo na hapo kesho, je, itakuwaje? Na upande wa Simba tunamuona mchezaji Pape Ousmane Sakho, mfungaji wa goli bora la mwaka CAF barani Afrika, na pia tunamuona Okwa, mchezaji ambaye ameanza kwa kiwango bora kabisa kwenye mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club dhidi ya St George kutoka pale Ethiopia. Gazeti la Raia Mwema upande wa michezo linasema kuwa Okra Aziz Ki wasubiriwa mechi Simba Yanga. Habari zaidi inapatikana ukurasa wa 19. Motsepe, ligi kuu Afrika ni muhimu kuwa na maendeleo. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Serena Williams atangaza kustaafu tennis. Simba kupenya kwa Nyasa Big Bullets. Hapa tunaongelea mashindano ya CAF ambapo Simba Sports Club wao wanaenda kukutana na Nyasa Big Bullets kutoka pale nchini Malawi. Ni timu ambayo aliwahi kuchezea mchezaji wao Peter Banda, hivyo basi haitakuwa klabu ngeni masikioni mwao, kwani wameshawahi kufanya biashara ya kumpata Peter Banda. Gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa inasema kuwa Simba yaomba radhi ya mkana Tundaman. Habari nyingine inasema kuwa marufuku kuingia na silaha kwa Mkapa, Kamanda Muro. Kocha Azam FC atuma salamu ligi kuu bara. Yanga yadai kutengwa mkutano wa CAF. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kuwa polisi atoa onyo Simba Yanga, na habari picha ikionyesha wachezaji wa Simba pamoja na mchezaji wa Yanga. Upande wa Yanga tunamuona Fiston Mayele na upande wa Simba tunamuona Victor Akpan pamoja na Okwa. Mastaa Singida wampasua kichwa kocha Prujin, na habari nyingine inasema kuwa mashabiki wapewa mchongo wa mamilioni. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo wanasema kuwa Yanga Simba watambiana, Simba Tundamani waomba radhi. Gazeti la Nipashe upande wa michezo, Simba Yanga hesabu kali, makocha wao waendelea kuumiza vichwa, ulinzi mkali waandaliwa ili Simbu mawazo ya hamia Olimpiki. Gazeti la Majira habari kubwa inasema kuwa TFF yazipa mikakati Simba Yanga Azam, Simba kushiriki Super Ligi. Gazeti la Mwana Spoti habari kubwa inasema kuwa moto utawaka, na ikionyesha vita ya mchezaji mmoja mmoja upande wa Simba na Yanga. Tukianza juu kabisa, unaambiwa hii itakuwa ni vita kati ya Habibu Kiombo dhidi ya Dickson Job. Habibu Kiombo tunajua ni striker wakati, hivyo basi atapambana na Dickson Job. Wakati upande wa huku tunaambiwa kuwa itakuwa ni vita ya Outala dhidi ya Aziz Ki. Wakati ya vita nyingine itakuwa ni Faisal Salum Feitoto dhidi ya Jonas Mkude Nungu Nungu. Wakati ya nyingine hapa tunamuona Joyce Lomalisa, vita yake itakuwa na Pape Ousmane Sakho. Wakati upande wa chini tunaona Khalid Aucho itakuwa vita yake dhidi ya Okra. Enoch Inonga Baka vita yake ni dhidi ya Mayele. Shabani Juma vita yake itakuwa ni dhidi ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Okra, hizi ndio mechi zangu. Zorani awabana. Mastaa Yanga wapigwa msosi maalum kambini. Hizi zote ni mbwembwe kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Niseme asante mpenzi mtazamaji wetu, na kama bado hujasubscribe channel yetu, tafadhali usisite kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, na nikutakie asubuhi njema.